Tunajua alipokuwa akitembea na mitume wale 12 akiwafundisha namna ya kutenda kazi, na akawafundisha, na kuna swali, kuna watu walimuuliza, na katika swali walomuuliza wakamfuata wakamwambia, "Mwalimu, mbona wanafunzi wako hawafungi?" Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu walizoea kipindi cha Musa, walikuwa wanafunzi wa Musa walifunga, wanafunzi wa Yohana walifunga. Amen.
Amen.
Yesu anakuja anatembea nao, ndio kwanza na siku za Sabato wanavunja na masuke wanakula. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Amen.
Wakamuuliza swali, "Rabi, mwalimu, kwa nini wanafunzi wako hawafungi?" Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akawajibu akasema, kwa sasa, kwa sababu wanaye bwana harusi. Amen.
Amen.
Wanaye bwana harusi, ila bwana harusi atakapoondolewa kwao, basi hawa kufunga watafanyaje?
Bwana harusi.
Watafunga.
Watafunga. Na tunajua kuna scenario moja, Yesu wakati amekwenda na wanafunzi wake wachache, akarudi akakuta kuna wanafunzi wanakemea pepo, pepo limewatesa kwelikweli, wametoesha kwa majina yote, pepo alikutia, alikusikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikusikia, alikutoka. Yesu wakati anakuja wakamwona wale wanafunzi wakamwambia, "Bwana, mbona sisi hatukuweza kulitoa?" Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Kuna majibu Yesu akawajibu, lakini kuna mahali Yesu anawajibu, anawaambia katika kitabu kile za Injili, Mathayo unaikuta, Luka unaikuta hivyo. Anawaambia namna hii haiwezekani. Amina.
Mm.
Isipokuwa kwa kufunga na
Kuomba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati wanafunzi, tofauti ya wanafunzi na Yesu kwa miaka ile mitatu, tunaona aliyekuwa akipambana na huduma kwa kuomba sana na kwa kufunga sana ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Wao na njaa ilipokuwa ikiwauma ndo kwanza wakaenda, "Bwana, saa 12 waruhusu watu waende."
Mm.
Wanachowaza wao msosi.
Sosi.
Yesu akamwambia, isiwe shida, niko hapa, leteni na nini. Yesu akawapa chakula wakala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwisho wa siku Yesu anakufa, anaondoka, anapaa, rudi kwa Baba. Sasa yale Yesu aliyowaambia, haleluya, yale Yesu amewaambia, wanaanza kuyapitia moja baada ya jingine.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Sasa ndipo tunaona na wao wanaanza kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Sasa nimeyatanguliza haya kwa nini? Kanisa leo kuna vitu vingi sana tunavitamani vitokee, vionekane. Tunapambana leo hata kutoesha pepo. Amina.
Mm.
Mtu anaingia kanisani na pepo, anatoka na pepo. Amina.
Mm.
Anaingia na ugonjwa, anatoka na ugonjwa.
Mm.
Anaingia na shida zake, anatoka nazo. Haoni tofauti ya tena. Saa nyingine ana unafuu akienda kwa mganga, akipungwa, anaona kama kuna unafuu kuliko akija imani wa Bwana. Tunaelewana?
Mm.
Amen.
Amen.
Kitu gani kinamisi kwa kanisa leo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mm.
Yesu aliweza kwa 100% kwa sababu alikuwa mwombaji, alikuwa mfungaji.
Mm.
Tunaelewana?
Amen.
Alikuwa mwombaji, alikuwa mfungaji.
Mfungaji.
Matokeo tunaona yanakuwa makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Matokeo ya huduma yake yanakuwa makubwa kwa sababu alikuwa mwombaji, alikuwa mfungaji. Sasa sisi leo kanisa inafika mahali tunatangaziana hapa tu mifungo tu ya masaa 12, mtu muogo unamtoa imani afungi. Tunaelewana?
Mm.
Maisha tunazungumzia maisha ya kwetu ya boko haya ambapo huwezi kwenda mahali ukakuta kuna restaurant kubwa ina baga ina pizza ambazo zinaweza zikakutoa mate. Uzikuti. Ukienda sasa utakuta na vile viazi wamevipaka rangi kachori. Ndio vimejaa kwenye kabati boko. Tofauti na mjini, ndio unaweza kusema kwamba sisi tunaelewana.
Mm.
Amina.
Mm.
Kwamba lakini leo hii kanisa limefika mahali lina struggle na nguvu ya Mungu. Hatuoni matokeo, hatuoni kile ambacho Kristo alisema, mimi nilifanya niyafanyayo naam na nyinyi mtafanya na zaidi kuliko hayo.
Mm.
Kujiuliza kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hapa ndipo pa kujiuliza tunafeli wapi? Akasema, tazama nimewapa mamlaka yote. Ile ndiyo kabisa na Baba nimeacha kwa kanisa. Tunaelewana wapendwa? Yesu alikabidhi mamlaka yote kwa kanisa. Mamlaka iko ndani yako ya kumiliki, ya kutiisha, ya kutamka chochote kikao. Kama tunaona kipindi cha kina Elia, kwa neno la Elia mvua ikunyesha, sio kwa neno la Bwana. Kwa neno la Elia akasema hakutakuwa na umande wala mvua katika nchi kwa miaka 3 na miezi 6. Na mazingira yakatii, unyevu haukuwepo wala mvua ikupatikana kwa neno la Elia. Na Biblia inasema ikiwa Elia alikuwa binadamu kama mimi, kama sisi, hakuwa na miguu minne, hakuwa na mwili kama tembo wapendwa. Aliishi kwenye ulimwengu wa asubuhi na mchana na usiku na jioni, wa mvua na jua, wa kushika jembe na kulima. Sisi tunaelewana? Hakukuwa na ulimwengu mwingine unaelea hapo katikati, ni huu huu. Lakini Biblia inasema Elia alikuwa mwanadamu kama, lakini aliomba kwa bidii na kwa juhudi. Usifikiri aliomba tu, majitu alikuwa anafunga. Leo inafika mahali hapa watu wa Kristo wa leo sio waombaji, sio wafungaji. Leo kama tunafika mahali tunasigana namna hii kwa sababu watu sio waombaji, sio wafungaji. Tungekuwa waombaji waombaji kweli kweli, wa kujitoa kwa kumaanisha, wafungaji kweli kweli, matokeo yenyewe hapa yangemdhihirisha Kristo. Kulikuwa hakuna haja ya kwenda kwenye media. Nyakati zile kulikuwa kuna media. Tulikuwa tuna haja ya leo hii kwenda wapo. Tulikuwa tuna haja leo hii ya kwenda Rise and Shine. Matendo ya Kristo yenyewe yangejieleza. Yana gharama zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua mwingine anaweza akasema, tumeomba sana hatujaona kitu. Bado hatujaona. Yesu anasema hata sasa mjaomba. Tumeomba sana, tumefunga sana. Mwingine anasema nimefunga sana, mbona sijaona? Bado hatujafunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumefunga sana, mbona tumeomba sana, mbona hatujaona sasa? Inafika mahali leo hii kuomba Mkristo unalazimishwa kuomba, unalazimishwa kufunga. Leo hii kweli ambapo Kristo alisema leo hawafungi kwa sababu wanaye bwana harusi, lakini akiondolewa kwao kufunga kwao ni lazima. Bwana harusi hatunaye, aliondolewa wapendwa, machoni petu katika ulimwengu wa mwili. Kwa kama maisha ya Mkristo, maisha yake ya kila siku ni kufunga na kuomba. Hayo ndiyo maisha ya hata tunapozungumza Mkristo usianze kupiga picha na wale wengine ambao sasa wanakata misalaba. Tunapozungumza Mkristo ni mtu aliyeamua kujikana na ulimwengu huu, aliyekubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Biblia inasema wakaitwa tena, waliitwa Makristo hapo kwanza Antiokia, maana waliwaona kuenenda kwao ni sawa na Kristo, kutembea kwao sawa na Kristo. Kwa hiyo tunapozungumza Mkristo ni yule ambaye yuko tayari kuishi sawa sawa na Kristo alivyoelekeza na ambavyo aliliachia kanisa. Tukitembea humo ndipo tutakapoona matokeo. Na vitu vingine itakuwa yani wala hutakaa ujishughulishe kwa akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa utakalo kwenda kujifunza kwa wiki hizi ambazo Roho Mtakatifu anasema na sisi. Nitazungumza sana kwa habari ya mfungo. Amen.
Amen.
Natamani tuwe na kanisa ambalo kila mmoja atakuwa mfungaji. Napozungumza mfungaji sio muombaji, mfungaji, maana ukifunga utaomba. Sisi tunaelewana? Amina.
Amen.
Ukifunga utaomba tu. Ila ukitaka kufunga kama wale wengine tunasema ufungi bali unabadilisha muda wa kula. Unajua kuna watu wanafunga, kuna watu wanafanya diet. Alafu unamuuliza nakwambia niko kwenye mfungo. Unaelewa? Mfungo na taratibu zake. Mfungo na formula zake. Ndipo uwe na mfungo wa matokeo.
La sivyo ni unabadilisha muda wa kula, ndio maana matokeo hayaji. Wewe unafanya diet. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuangalie hatua tano za kuwa na mfungo wa matokeo. Hili ndio somo letu la Sunday School tutakalotembea nalo. Hatua tano za kuwa na mfungo wenye matokeo. Tusifunge tu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kama kweli tunamtaka Bwana na nguvu zake, kama kweli tunataka kuwa na matokeo, kama kweli tunataka tufanye kazi ya Mungu isiwe ya kustruggle wala kutumia akili zako, kwa sababu hujawahi kutengeneza hata hii kazi yenyewe, yuko muasisi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ya kufanya. Unajua, natamani JCC au wewe ambao uko hapa asubuhi ya leo ufike mahali ukiwa umefunga, unaelewa? Ukiwa kwenye mfungo, kabla hujamaliza ule mfungo majibu umeshayapata na umeshajua hili tayari limekuwa. Sisi tunaelewana?
Mm.
Amen.
Mm.
Yaani unapokuwa kwenye huo mfungo kwa ajili ya hilo jambo, kwa ajili ya hayo mambo, kabla hujamaliza ule mfungo majibu unayo. Na kama hujayapata majibu yote, lakini unajua hapa kwenye hili tayari kuna kitu nimelenga na nahisi kuna kitu kimeitika. Sisi tunaelewana?
Mm.
Amen.
Mm.
Yaani kila mmoja akiwa na mfungo wa namna hii, yaani ukimaliza tu unajua hapa nimepata. Tutoke kwenye mifungo ya kidini wapendwa. Unajua udini umetuathiri. Tuzungumze ukweli.
Mm.
Udini umetuathiri.
Umetuacha.
Lakini kama somo nililofundisha lililomalizika kwamba tumelipiwa deni na tunaishi kwenye ulimwengu, tunaishi kwenye new season. Mifungo yake inatakiwa iende ki new season. Maombi yake yanatakiwa yaende ki new season. Matokeo yake yaende ki new. Ndio maana Yesu akasema mtafanya makubwa namna kuliko haya, kwa sababu kuna new season nazitengeneza kwa ajili ya kanisa. Si kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa sababu tumetoka kwenye dini ambazo zimetupelekea kwenye mwamvuli wa old fashion na huduma zile za kama mfundisha mchungaji. Unajua kuna watu tunaishi kwenye lile alichoraga hivi ambalo hata Yesu aliishi, si ndio? Agano Jipya, Agano la Kale, afu Agano Jipya.
Mm.
Amina, ambalo hata Yesu aliishi.
Mm.
Yaani kuna watu tuko kwenye hii cycle, si tunaelewana? Yaani tuko kama vinyonga, tuna rangi mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini alichokitengeneza Kristo kwenye Agano Jipya, wapendwa, ni kitu pure. Pure. Si tunaelewana?
Mm.
Kitu pure. Tungetembea kwa namna hiyo, mimi nawaambia ise, ndio hili kanisa ambalo Kristo anasema nitalijenga kanisa langu.
Mm.
Anamwambia Petro, nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda, haitaliweza. Haleluya.
Amen.
Kuna sura ya kanisa Kristo aliyoitengeneza kwenye hiyo new season.
Mm.
Ametengeneza kanisa lenye matokeo makubwa sana. Maombi yake yawe ya matokeo makubwa sana. Mifungo yake yawe ya matokeo makubwa sana. Lakini kwa sababu tuko kwenye mentality ya kidini bado, hiyo ndio changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatuoni matokeo bado, maombi ni yale yale ya dini. Unaomba lakini unahisi bado unakata misalaba. Unaomba ni bado kama vile uko kwenye zile liturgia. Unafunga ni kama vile maombi ya masaa 12, naona ni kama yale ya siku 30 yale mengine tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Amen.
Na ndio maana kwao hayana matokeo, kwa sababu we siku leo unamaliza mfungo wako vizuri, unatengeneza vunja jungu. Umetoka kwenye jambo lako, si ndio? La kukuvusha, kukutoa mahali, kukupeleka mahali, unalimaliza kwa vunja jungu kali namna yani hiyo. Alafu ile siku yenyewe sasa uovu unaofanyika hapo sio wa kawaida. Hapo mtu ametoka kwenye mfungo wa siku 30. Huyu alikuwa kwenye mfungo, alikuwa kwenye diet. Huyu alikuwa kwenye diet. Na ndio maana hauna matokeo yote, ukuti amebadilika, yaani hana badiliko. Ule mfungo hauna badiliko, na mfungo ambao una badiliko. Sikia, yaani mtu akituona anarudia tena, tukiwa na mfungo hizo tutakwenda kujifunza. Alafu ukiingia kwenye huo mfungo utaanza kuona badiliko kwanza ndani yako mwenyewe, na matokeo utakuwa na uhakika nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba hapa kuna kitu nimepokea cha tofauti na siko vile nilivyo, na nilichokifungia naona kimekuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kuna watu wamefika mahali wakajisifia, Wakristo wengi, kwamba mimi napiga hizi tatu kavu kama kitu cha kawaida. Muulize zinakusaidia nini? Eh? Haleluya. Wewe kuna watu wanafika, mimi tatu kavu kitu cha mimi naenda mpaka 7. Wewe kuna watu wanajisifia hivyo, wewe tatu, mimi 7 naenda. Mimi naenda mpaka 14. Amina. Muulize kwenye hizo 7, kwenye hizo 3, kwenye hizo 14, nini matokeo ya hizo tatu zako kavu? Tunataka matokeo, hatutaki tatu zako kavu. Zimekujibu nini? Zimekuletea matokeo gani hizo 7 zako kavu? Hizo 21 matokeo yako wapi? Kama uliingia kwenye mechi dakika 90, tunataka ulitoka draw, ulifungwa, maana matokeo ni matatu: kufungwa, kushinda au draw. Sasa katika hiyo mechi yako uliyoingia, hayo mapambano ya siku 3, nipe matokeo. Ulifungwa, ulikoenda huko umerudi na ushindi, au mwenzetu huko hata yaani umekaa katikati hizi tatu, lakini mbona sielewi, nimefungwa, nimeshinda, hata mwenyewe uelewi, lakini ulikuwa kwenye tatu kavu. Hapo sasa mimi kwangu ni kitu cha kawaida, yaani mimi tatu kwangu ni kitu cha kawaida, kama kumsukuma mlevi vile tatu. Mwingine anatokea anasema, mimi mpaka 7 nishaenda, mimi mpaka 14. Nini impact ya hiyo 14? Ndicho tunachokitaka. Kuna kiwete alinyanyuka, tunaelewana? Kuna ugonjwa uliondoka, au lile ulilolifungia ndio kwanza limekaza vyuma, na umetoka kwenye tatu yako kavu, alafu ndio kwanza limekaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tutoke kwenye hayo mashindano ya udini hayo, mimi nafunga, nifunga, yaani nimekopa na kukopa. Tutoke huko kwa Pentecost. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua Mungu hafanyi kitu na mtu kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna kitu Mungu anafanya kazi kwa bahati nasibu. Haleluya. Vitu vya kimungu vina mpangilio na vinachukua maandalizi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Amosi 4:12. Somo letu litasimamia hapo. Kitabu kile cha Amosi, tutaanzia hapo. Kitabu cha Amosi sura ile ya 4 na mstari ule wa 12. Biblia inasema, basi nitakutenda hivi, e Israeli, na kwa sababu nitakutenda hivi, ujiweke tayari kuonana na Mungu wako, e Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Siku zote maandalizi ni ya kwangu na ya kwako.
Haleluya. Maandalizi ni ya kwangu, ila yuko mtendaji 100% ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye kutenda ni Mungu, ila unalolifungia mwenye kutenda ni nani? Ni Mungu. Hatuwezi kuwa na mfungo wa kusema nafunga tu, unaomba vile tu unataka. Tunaelewana mpendwa? Hatufungi na kuomba tu vile wewe unataka. Unaomba tu muda unaotaka. Unaelewana? Tutaelewana huko mbele tunapoendelea na hili somo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaomba tu chochote. Unajua kuna mtu anaomba tu chochote, chochote, chochote tu anaomba chochote tu. Sawa, kuna muda roho anaweza akaza. Lakini kuna mtu ukimuuliza maombi yake, ukimuuliza Januari mpaka Desemba, kuna maombi gani alijikita nayo sawa sawa, anakuta hana. Sisi tunaelewana? Yaani kwa sababu ni Mkristo anatakiwa kwa yeye anaomba tu. Tunaelewana? Kuna maombi nataka tujifunze, mifungo ya maombi ambayo yatuletee matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maandalizi ya kiwango cha maandalizi unavyojiandaa kuingia kwenye mfungo ndiyo kiwango cha majibu utakayoyapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiwango cha maandalizi yako, kiwango cha maandalizi yangu ndiyo kitaamua kiwango cha Bwana kukutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiwango utakachojiandaa wewe kwenye huo mfungo na kiwango nitakachojiandaa ndicho kitaamua namna ya Bwana kukutendea, kunitendea. Biblia inasema kwenye kitabu hiki cha Amosi tumesoma sura ya 4 mstari wa 12, basi nitakutenda hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nitakutenda hivi, e Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtumishi wa Mungu Amosi alikuwa ni kati ya mmoja wa wachungaji huko Tekoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kipindi hiko cha mfalme Uzia, mfalme wa Yuda. Utasoma huko nyuma utakutana na habari zake. Mchungaji, alikuwa mchungaji huyu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitaka tujifunze hapa kwa mchungaji huyu Amosi. Katika mstari wa 12 kuhusiana na somo ambalo tunakwenda kujifunza, hatua tano za kuwa na mfungo wenye matokeo. Usifunge tu kwa sababu mchungaji amekwambia funga. Usifunge tu kwa sababu wametangaza sasa, wamesema kufunga, tusipofunga mchungaji Frank mwenyewe anasimamisha. Sisi tunaelewana? Sasa hapa nisipofunga mchungaji Frank Jumapili atasema ehe, waliofunga wasimame. Kuonekana umekaa kwenye kiti kila wiki. Si tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Nataka tufike mahali Mkristo kufunga wewe ni sehemu ya maisha yako, upende kufunga. Yaani umesimamishwa, hujasimamishwa, halafu na matokeo yanatokea. Si tunaelewana? Sasa ili tufike hapo, mchungaji Amosi anatukumbusha ifike mahali kila mmoja awe anaiambia nafsi yake. Si tunaelewana? Awe anaiambia nafsi yake. Unajua kuna andiko hivi inasema hili jambo linakuhusu wewe. Si ndio eh? Linakuhusu wewe. Sasa Amosi anajaribu kusema mchungaji kwamba basi nitakutenda hivi. Si tunaelewana? Yaani kama vile unamwambia, namwambia Mama Debora kwenye hili, Mama Debora, nitakufanya 1 2 3. Si tunaelewana? Amen. Sasa anasema basi nitakutenda hivi, e Israeli, kwa sababu nitakutenda na kwa sababu nitakutenda hivi, wewe Israeli jiweke tayari kuonana.
Na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatua ya kwanza kabisa ni wewe kujiweka nini?
Tayari.
Tayari. Utayari, unaweza ukasema hivyo. Ufike mahali ujiambie kwamba nafsi yangu, nitakutenda hivi. Yaani maandalizi, uko kwenye maandalizi, si ndio? Una jambo lako kwamba hili jambo Bwana nataka unitokee, nataka unionekanie, nataka niingie kwenye maombi nifunge. Sasa wakati lile wazo linakuja, kaa na halmashauri yako ya kichwa na ya nafsi yako, unaelewa? Tengeneza kwa kikao chenu na nafsi yako, alafu unaiambia nafsi yangu, akili yangu, mwili wangu, sikia, nitakutenda hivi siku 3, sitakupa chakula, sitakupa maji. Si tunaelewana? Amen.
Amen.
Na kukutenda hivi, kukunyima chakula, kukunyima maji, nina jambo na Bwana wangu nataka kumuona kwenye 1, 2, 3. Unaanza kwanza kuongea na nafsi yako na mwili. Kwa kinachoangushaga siku zote ni nafsi na mwili. Roho irazi mwili, kamuulize Yesu. Haleluya. Roho irazi mwili. Unaweza roho inataka, mwili unakataa. Na Biblia inasema siku zote mwili na roho huwa vinakinzana, havitaki kupeana nafasi. Sasa cha kwanza, ili hilo unaloliingia likupe matokeo, jiweke tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unataka kukutana na Bwana, jiandae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuchukulie mfano kwa mama mjamzito ambaye amebeba mimba yake. Kadri anavyokwenda kliniki kuna maneno anamwambia, si ndio? Umeshajiandaa? Kuna vifaa vile umeshaweka tayari. Na wengine wanaenda mbali, ikiwa wanakwenda kliniki waende wakakague wavione. Ushawahi kuona kwamba kuna mwanamke anaenda kujifungua, utasikia sasa wewe miezi 9 yote hukujiandaa. Si tunaelewana?
Amen.
Ulishindwa kujiandaa, kujua kama utakwenda kujifungua, utakwenda kuleta mtoto duniani. Kwa nini hukujiandaa? Kwa automatically kuna miezi mwanamke akifika anatamani aone kanga zake zimekaa pale, si ndio? Ana kabegi kake kamekaa pale, ana vibebisho vyake viwili, ana vile vifaa vinavyohitajika hospitali, gloves, sijui zile pamba, anaziona, anajua hapa sasa muda wowote kipenga kikilia, si tunaelewana? Niko tayari. Sasa na mambo ya kiroho yanahitaji hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jambo unalitarajia kama mama mjamzito ambalo ukitarajia mtoto wangu nijifungue nisiwe na shida, wakihitaji gloves ninaye, wakihitaji kiwembe kipo, wakihitaji pini ya kubana mtoto kitovu ninayo, wakihitaji mpira chukua. Si tunaelewana? Amen. Sasa na kwa Mungu wetu pia hataki mtu kukurupuka, unakwenda tena hakuna maandalizi, upo tu yani, kwa sababu ndo yale mchungaji sasa alisema. Si tunaelewana? Si mchungaji sasa tu alisema, Mungu alisema tu nendeni mkazae mkaongezeke, atajua mimi nahitaji kanga, anajua. Si tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema tuzae tuongezeke. Mimi na nani, mimi nitafyatua tu. Alafu nani akakuandalia kanga za kumbebea mwanao? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndivyo Mungu wetu anataka tujiweke tayari tunapokwenda kuona na kupeleka zile hoja zetu. Unapotaka kwenda mbele zake, cha kwanza ujue sifa zake. Cha kwanza, Mungu wetu ni mtakatifu. Lazima ujiweke tayari. Unaenda kuonana naye kumpelekea jambo lako kwa siku hizo 3, kwa siku 7, kwa siku 21, kwa masaa 12. Cha kwanza jiweke tayari. Si tunaelewana?
Amina.
Cha kwanza jiweke
tayari.
Ili lile jambo lako unayempelekea na sifa zake na vigezo.
Wewe umefanya diet na ndio maana matokeo hatuyaoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unayemwendea ni nani?
Mtakatifu.
Mtakatifu. Jiweke tayari, afu iambie nafsi yako, sikiliza, kuanzia leo mimi na wewe tunakataana. Wapike pilau, walete kuku, vinukie. Yaani mimi na wewe tunakataana tumbo kwanza. Kwa siku hizi tatu na jambo langu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuonana na Bwana wangu ambaye sifa yake kwanza ni mtakatifu. Sasa wewe mwili sikia. Bwana Yesu asifiwe. Akili na wewe kaa tayari kukutana na Bwana wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapoenda kwa staili hiyo, huwezi kwenda ukarudi bure.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi ukaenda ukarudi bure.
Bure.
Huwezi ukaenda ukarudi bure. Hata kabla ya Kristo kuja kukuokoa, maandalizi yalifanyika mbinguni, wapendwa. Yesu Mungu wa mwanadamu kashakosea, Yesu nenda. Si tunaelewana? Mwanadamu kashakosea, sasa bwana tulitumia gharama, wewe nenda. Kulikuwa kuna maandalizi eti. Haleluya. Wakakaa nani aende? Maandalizi hayo. Yesu akasema nitume mimi. Haya, lakini unajua ukienda lazima liandaliwe tumbo la mwanamke. Awe bikira, ukakae miezi 9, alafu utazaliwa hapa. Are you ready? Unaelewana? Uko tayari? Niko tayari. Si ndio? Haya, ukitoka hapa alafu utapita hivi mpaka mwanadamu akaokolewa, utakufa hivi. Uko tayari? Niko tayari. Yesu baada ya kukomeza, haya, niko tayari, niko tayari, maandalizi yako vizuri. Sasa Bwana tuma malaika. Maandalizi nayo haya, Mtume Gabrieli aende mwezi wa 6 kwa Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Yesu hakutokea tu pachu pachu pa. Yalifanyika maandalizi. Na hata Mungu pia kwa sababu yalifanya maandalizi, wala tu Mariamu kushtukia tu asubuhi pa tumbo hili hapa mara kichefuchefu. Malaika alikwenda. Salamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uliyebarikiwa. Salamu hii ya namna gani? Akamwambia salamu uliyebarikiwa. Oh, tazama. Akamweleza Mungu kwanza anatafuta utayari naye wa Mariamu. Sikiliza. Mungu naye anatafuta utayari wa Mariamu. Mariamu angekataa, singesema Mariamu angeenda kwa mwingine. Si tunaelewa? Ndio nafika mahali Mariamu anasema na itendeke kwangu kama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa moyo wa Mariamu uko tayari kukipokea kile. Sasa wewe huna maandalizi, hauna utayari, ni kwa sababu tu anatangaza tangaza kanisani. Humkomoi mtu, wewe kula chakula chako shiba. Tunaelewana wapendwa?
Amina.
Humkomoi mchungaji Franki. Uikomoe JCC. Ila tu mwisho wa siku tunaposemaga ndio tutaendelea kustruggle hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ukishakuwa tayari ukaiambia kila kitu chako, kila kitu chako ukakiambia kwamba nahitaji kuonana na Bwana kwenye hili, nitakutenda hivi. Sasa kutenda hivyo wajua kwamba utafanyaje, wewe wajua. Tunaelewana? Kwamba akili yangu nitakutenda hii, safari hii sitaki hiki. Huyu ni somo tutajifunza aina nyingi pia za mifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuto kutumia simu nayo ni aina ya mfungo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio. Si umeamua la kwako? Kwamba wewe simu na kufunga, kaa kabatini wiki nzima, mimi nataka kumlingana Bwana, sitaki kusikia vinavyoendelea mtandaoni, wala sitaki kupokea, sitaki, si kuna mwingiliano fulani siutaki. Si tunaelewana? Kuna aina nyingi sana za mifungo. Nyingi. Kwa sababu vingine hivi si vya mwili sana. Sasa mwili si vina mapenzi yake mengi. Tunaelewana? Kwa saa nyingine ni vya kimwili unavinyima tu mwili, yani kwamba mwili sina kutenda hivi. Yaani mwili Tenda hivi. Basi unapenda penda hivi, unapenda penda hivi. Sasa safari hii hiki ukipata ni aina ya mfungo wangu na Bwana. Tunaelewana wapendwa? Hapa nitakutenda hivi, Bwana atakapokuamulia utendeje. Si tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa cha kwanza ni kujiweka tayari. Alafu ukishajiweka tayari, kama ambavyo tumeona kwenye kitabu hiko cha Amosi, jambo linalofuata ni kuwa na malengo. Kuwa na malengo. Usipigane tu kama zile ngumi wanasema ngumi za papatu papatu. Bwana Yesu asifiwe. Papatu papatu, yani itakapodondokea unasema sisi kwa Yesu wetu, kwenye hii new season hatuna ile slogan ya kusema narusha jiwe hewani litakalomkuta huyo huyo. Sisi tunaelewana? Kwenye giza, sasa narusha jiwe gizani. Huyo atakayesema yala huyo ndio limempata. Haturushi maombi yetu na mifungo tu, tunafunga tu, litakalotokea ndio hilo hilo. Ukirusha ndoano ikijachura. Wewe umelenga bwana upate samaki ndio wewe. Umetupa ndoano yako kwamba atakayekuja huyo huyo ndoano kichi kichi kajakaa. Utapeleka nyumbani? Bwana Yesu asifiwe. Lengo la kupeleka bwawani, ziwani, baharini ni nini? Samaki. Hilo ndio lengo. Sasa ukafika lengo lako kutenda samaki, kile ukitupa ndoano unawajaza tu kwenye kapu kwa sababu ndio unawapata. Mchungaji. Kwamba yani kweli lengo langu lilikuwa zuri, niwaletee samaki, lakini Bwana ndoano imeniletea chura. Kwa hiyo tukubaliane tu na hali. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama una soko la Wachina. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na malengo. Na penye lengo, ina maana lengo lako lisipotimia utajua hili halijatimia. Lakini ukiwa tu na mifungo, bali tu nafunga, sasa umesema tufunge, likitokea, lisipotokea, yani kwako hali, yani kuna matokeo ukiyaona, watu wameokoka, hawajaokoka, watu wamepona, hawajapona, mapepo yanatoka, hayatoki. Yani si tunaelewana? Wewe unaona tunaenda Jumapili, mimi naabudu narudi. Yaani mimi kwangu burudani. Hainishtui. Asante mama mwenyekiti wangu. Yaani haikushtui. Kwa sababu yani hauna maana kile unachokwenda unachokiendea, yani hata malengo nacho pia huna. Bwana Yesu asifiwe sana. Unalenga nini katika mfungo wako ili pia usiweze kusahau? Unajua kuna mtu anafunga tunaombea nini? Hivi tunaombea nini vile? Wewe uko na malengo ya mfungo. Lakini ukiwa na malengo, ukiweka malengo, huwezi kusahau. Ndio kuna mtu yani hivi wiki walitangaza mfungo. Wiki hii walitangaza mfungo. Hivi wanasema tunafunga kwa ajili ya nini? Maana leo nasikia tu leo nifunge. Unasikia tu ufunge. Haleluya, Mungu atusaidie. Kwenye hili namba 2, kuwa na malengo. Unapokuwa na malengo, ujue unalenga nini katika mfungo wako ili usiweze kusahau. Na nini kinakufanya ufunge? Hilo ndio lengo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini kinakufanya ufunge? Je, ni mchungaji Frenki? Je, ni mchungaji Chuku? Je, ni JCC? Hii ndio mifungo sio kuwa na malengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini kinakufanya ufunge?
Sasa Wakristo wengi tumekuwa na mifungo ya kidini. Anafunga sababu dini inafunga, ni kipindi cha dini kufunga. Na kwa sababu hana malengo anafunga tu kama msafara wa kenge na mamba wapo. Siku 30 zikiisha, kwa sababu hakuwa na lengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nini kinakufanya ufunge? Tukifika mahali kanisa kufika kujiuliza hapo kwa mtu mmoja mmoja, lazima matokeo yatokee hapa. Sisi tunaelewana? Lazima matokeo tuyaone. Mithali 29:18. Mithali ile sana naogopa ile. Hii saa yenu ya uwanja wa fisi mchungaji. Iko kweli?
Nimesema iko nyuma dakika moja tu.
Iko sawa? Okay. Huku kwenye simu ya mchungaji kuna mipasuko, kwenye sifuri nikaona moja. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe iko sawa. Mithali 29:11. Sorry, Mithali 29:18. Mithali 29:18. Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Mimi nitasijui tu na hiyo A yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo A yake 18a. Pasipo maono watu hushindwa kufanyaje? Kama una malengo ya huo mfungo wako, ndio ile mtu amefunga inafika saa 8, aya hivi kumbe nilikuwa nimefunga. Kwa sababu ulikuwa una malengo. Sisi tunaelewana? Amen. Hata kujizuia pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Maono yako, focus yako, malengo yako ni yapi? Sasa ukiwa na malengo huwezi kusahau, lakini kama ukifanya huna malengo, ndio matokeo yake ifika saa 4 ushakula, aya hivi leo mfungo ulikuwa unaanza, kwa sababu ulikosea tangu mwanzo, hukuwa na utayari. Bwana Yesu asifiwe. Tangu mwanzo hivi kumbe leo alitangaza mfungo, basi mimi nilikuwa najua leo sijui. Kwanza zinatokea kweli mara moja moja, mara moja moja sana, lakini unakuta mtu hivi kumbe kweli wiki alitangaza mfungo, ningekuwa sijanywa chai ningefunga. Haukuwa na utayari na huna malengo, kwa hiyo hata kujizuia huwezi. Chai ya rangi ya 300 na maandazi ya 200 matatu, mtu kashindwa kujizuia. Bwana Yesu asifiwe. Na ugali sembe, tembele na dagaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mtu kashindwa kujizuia ni kwa sababu tu huyu mtu hana utayari wala malengo hana. Lakini kanisa tungekuwa watu ambao tuko tayari, tuna malengo, kuna vitu tunatamani kuvilenga, kuna kitu tunataka kuona, hapo haya kawa ndio maisha yetu. Ndo narudia tena, yani sio tu pizza na baga. Hata unaalikwa kwenye sherehe na vinono, kamuulize Shadraka, Abednego na nani? Na Meshaki, watu watatu, si ndio? Walijua wako utumwani, lakini tumechaguliwa tuwepo kwenye jambo hili la mfalme, si ndio? Mfalme kaandaa vinono, lakini ikafika mahali akasema, oe, sisi narudi pale pale, nitakutenda hivi. Unaelewana? Amin. Hii tusione, kwa sababu kwanza walikataa. Yule mtumishi Msipofanya hivi mimi akasema, sikiliza, sisi hiyo usiingie matatani, sisi chakula cha mfalme hatutakula. Aina ya mfungo huo, wapendwa, ziko aina nyingi za mfungo. Vinono hatutakula, tupe tu mtama. Imani tunataka sisi tule, tujaribu tu kwa mtama na
Maji.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tujaribu tu kwa mtama na maji. Wakajiambia kwamba sisi hatuko tayari kula vinono vya mfalme. Wewe vinono vya mama ntilie sio vya mfalme, vya mama ntilie, vya nyanya Masalo. Chuzi liwe rojo, wanaweka ngano. Sahani ya ubwabwa ya buku mbili, nyama mbili, hufungi. Kuna wenzio vinono vya mfalme amewaandalia kwenye jumba la kifalme. Wale wanavyojisikia bufeni kutoka hapa na kule, nyama unayoitaka, kinywaji unachokitaka. Katikati ya mazingira hayo wanaziambia nafsi zao, sikiliza, tutakutenda hivi, hatukupi vinono vya mfalme hata kama unavitamani na bado uko utumwani, hivyo unaweza usivione tena, lakini sikiliza, wewe ni wa mtama na maji. Haleluya!
Amen.
Matokeo yao, tanuri la moto liliwameza.
Alikuwa.
We sahani ya ubwabwa ya shilingi 2000 inakuangusha kwenye dhambi kubwa ya uzinzi. Tanuri lako ni binti tu, karangi kake tu ndio tanuri lako. Tanuri lako ni kavulana tu, tanuri lako tu ni karani, ni kitu fulani tu, kana kuchoma, kana kuteketeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mijamaa ilisema ikafika mahali wakajiweka tayari na wakawa na malengo kwamba sisi tunataka tumuone Bwana kwenye hili, hatuko tayari. Pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Hii mijitu ilikuwa na maono, ilikuwa na malengo, ndio maana iliweza kujizuia hata na chakula cha mfalme. Wakaweza kujizuia kwa sababu wana malengo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Oh, Mungu atusaidie sana. Kama unataka kuona kwa mara ya kwanza katika kufunga kwako muda umekuwa mdogo, weka malengo. Kama unataka kuona kwa mara ya kwanza muda wa kufunga kwako umekuwa mdogo, unasema da, yaani hizi siku tatu mbona kama imekuwa kama masaa mawili. Tunaelewana? Amen. Mbona ukitaka kuona muda ni mdogo, weka malengo. Penye malengo hapachoshi. Tunaelewana? Penye utayari na malengo hapachoshi. Penye utayari na malengo, kwa sababu uko tayari, una malengo yako, kuna jambo lalisubiri, huchoki. Kama hauna utayari, malengo hakuna, yaani ndio hata masaa 12 unaona kama wamekwambia ufunge miezi 6. Maana ikifika saa 4 minyoo tumboni ishaanza kukuita, ugali uko wapi? Chai leo sijakuona. Ukipita kwa mtu anakula sambusa yake, anasema ni kama sio kutangaza mfungo na mimi ningekula hata mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unataka kuona kwa mara ya kwanza kufunga kwako muda umekuwa mdogo, weka malengo. Na kama unataka kuona maombi hayana mzigo, weka malengo. Hutaona mfungo ni mzigo, hutaona maombi ni mzigo, weka malengo. Kuwa na malengo, kitu gani unalenga? Na kama unataka kuepuka majaribu ya kula na kulala, weka malengo. Tunaelewana?
Kuna mtu akishafunga maji ya sio ametangaza kufunga kitandani. Ni Bwana, niko kwenye mfungo. Mtu mwenye malengo na aliye tayari hatakuwa tayari kulala. Mimi naonaga mifano pale kwangu, yaani siku ya mfungo ndio watu wako vitandani. Haleluya. Lakini kwa sababu wengine na ubavu zao wanasema Mungu ajalie kwa neema yao. Pia Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa kama unataka kuwa na maombi ambayo hayana majaribu, yaani kuepuka kulala lala. Yaani kuna mtu ukimuuliza wewe tangu umefunga, sasa siku ya pili tutaanza jana. Ulisoma neno saa ngapi? Muda mwingi ameutumia kulala. Akisubiri saa 12 ya kufungulia. Hapo tunataka matokeo hapa. Hapa tunataka watu wajae hapa. Tunataka watu wakifika hapa pepo zilipuke hapa. Kuna mtu amefunga yuko kitandani kalala. Sikusema sikatimiza wajibu nimefunga. Lakini kafunga kitandani kalala. Lakini kama ukiwa ni mtu mwenye malengo na utayari, utalala. Hutalala. Ulale hapo malengo yako yatatimiaje? Ulale hayo malengo yako yanatimiaje? Unafika mahali hebu ujiulize ni kitu gani kinachokufanya unaacha kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hebu fika mahali, hayo ndio malengo, kwamba kinachokufanya usile ni kitu gani? Unaelewana? Kinachokufanya usile usinywe ni kitu gani? Sio hauli haunywi kwa sababu ya tangazo la madhabahuni. Ukiweka akili kwamba sili sinywi kwa sababu ametangaza. Kwa sababu ametangaza. Hauli kwa sababu ametangaza mfungo. Tasubiri sana. Mchungaji, utakuwa unakasirika kila siku. Naomba nikwambie ukweli hapa leo, wazi wazi. Sasa siambieni ukweli kila mtu na jirani yake. Haleluya. Lazima ufike mahali ujue ni kitu gani kinakusababisha unaacha kula. Hayo ndio malengo sasa. Kinachokusababisha usile ni kitu gani? Ukiweka akilini mwako ni mchungaji Frank. Ni tangazo la mzee kiongozi. Huo ni mfungo kama wa dini tu wenye hauna matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua tukiangalia kwa mfano wa Yesu na Bartimayo. Na Yesu kusoma kitabu kile cha Luka 18 kama sikosei. Pale Luka 18 40 mpaka 42. Tunamwona yule kipofu Bartimayo, mwana wa Timayo, si ndio huyo? Bartimayo mwana wa Timayo alikuwa kipofu, haoni. Na habari za Yesu akawa amezisikia. Siku moja zari linamwangukia Yesu, anapita njia ambayo Bartimayo anaomba, si ndio? Sasa Bartimayo baada ya kusikia tayari ndani yake akawa na utayari, tunaelewana kwamba hapa nachotaka leo ni kuona. Kwa malengo ya Bartimayo, anachokitaka muda wake muda huo ni macho yake apate nini? Kuona. Hataki kingine. Wakati hebu tusome. Tuko Sunday school bwana. Amina. Hebu tusome Luka 18:40 mpaka 42. Luka 18 mstari wa 40 mpaka wa 42. Biblia inasema, Yesu akasimama akaamuru alete kwake, na alipomkaribia alimuuliza, Wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yesu, Bartimayo, ukisoma hapo nyuma hiyo habari, Bartimayo alikuwa akipaza sauti, Yesu mwana wa Daudi ufanyeje?
Rehemu.
Yesu mwana, anarudia pale pale. Malengo yake ni rehema kwa Kristo na anachotaka ni kupata.
Kuona.
Hayo yalikuwa malengo ya Bartimayo. Akapaza sauti yake, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Watu wakamnyamazisha, watu ni wengi hakusikii, Bwana nyamaza, usimpigie mwalimu kelele. Lakini alikuwa na lengo ndani yake. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu, Yesu. Mwisho wa siku akasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo la Bartimayo ni kutaka,
Kuona.
sio unachoniambia wewe ni nyamaza. Sisi tunaelewana? Sio unachoniambia wewe watu ni wengi sana. Katikati ya watu wengi, katikati ya makelele, nina lengo langu. Na lengo langu mimi ni kutaka kuona. Na Yesu anaposimamisha msafara, sikiliza anachomuuliza. Akaamuru alete. Alipokaribia akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Lengo la Bartimayo yeye ni kupata direct, anaenda kwenye lengo.
Kuona.
Sisi tunaelewana? Direct anaenda kwenye lengo. Bwana, nataka nipate.
Kuona.
Yesu anajibu sawa sawa na lile lengo la Bartimayo. Anamwambia pata.
Kuona.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu chochote chenye lengo, chenye malengo utakipambania, hutalala. Narudia pale pale. Bartimayo kama malengo yake asingekuwa kuona, zile kelele zingemrudisha kitandani. Tunaelewana wapendwa? Zingeendelea kumfanya akae pale kwa sababu kuna shekeli anapata. Tunaelewana? Lakini ana mimi kupata shekeli za kuomba na kupewa sio malengo yangu. Malengo yangu nipate kuona nilime mwenyewe.
Amina.
Nipate, ndio malengo yangu, nipate kuona nikajiajiri mwenyewe. Nipate kuona nisiombeombe tena. Ndio lengo la Bartimayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hilo ndio lilikuwa lengo la Bartimayo mwana wa Timayo. Kwa unapokuwa na mfungo wenye maombi ya kukuletea matokeo, ukiwa na lengo utafocus kwenye lengo lako, hutalala. Hakuna jambo litakuzuia mpaka ile lengo lako litimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa makelele ya Bartimayo alikuwa na malengo ya kutaka kupewa macho aone. Haleluya. Unajua, niseme hivi, mfungo wa kutaka uponyaji unaweza ukawa tofauti na mfungo wa kupata mpenyo wa kifedha. Unaelewa? Mfungo wa kupata uponyaji utakuwa tofauti na mfungo wa kupata mpenyo wa kifedha. Unaelewa? Ndio narudia, ukisha kuwa na mfungo wa kukupa matokeo, lazima utafunga sawa sawa na malengo ya yale unachokifungia. Unaelewa? Ukifunga kwa sababu mchungaji Frank ametangaza tufunge, utaombea huo mfungo, Bwana yamkini alikuwa ameuruhusu kwa ajili ya jambo fulani. Tunaelewana? Haleluya. Tunapoendelea kujifunza hili somo, kumbe tutaelewana tu vizuri. Na kuanzia hapa na hivi sasa tutaanza kuona matokeo kwenye maisha ya watu wengi sana. Haleluya. Kwa sababu neema zinatofautiana.
Bwana Yesu asifiwe. Neema zinafanyaje? Zinatofautiana. Na hautapata mzigo wa kuomba kama mfungo wako wa maombi pia hauna malengo. Ukiwa mfungo wako una malengo, utapata mzigo wa kuomba. Utalala saa ngapi? Tunaelewana? Narudia tena, mfungo wenye malengo utakupa mzigo wa kuomba, kwa sababu una jambo lako unalitaka kwa Bwana, kuna kitu unalenga. Kwa mzigo utajaa ndani yako. Mtaendelea kutoa tu mfano kwa mama mjamzito, si ndio? Mama mjamzito muda anataka kujifungua, kuna kitu analenga. Tunaelewana kwamba hapa ni feni, afe kipa, afe beki, nife mama, apone mtoto, apone mtoto, afe mama. Tunaelewana? Kuna kitu mama anapambana nacho. Sasa muda ule inaweza nakwambia mama push, mtoto anakuja, nimechoka mimi nalala. Una malengo wewe ya kile ambacho umekikaa nacho kwa miezi 9. Tunaelewana? Malengo yako baada ya miezi 9 ni kupakata mtoto wako. Kwa hiyo utapambana kama kwamba ilikuwa kwa bahati mbaya, sababu mimi nina malengo ya kuongeza mtu kwenye familia, nina malengo ya kuleta mtu duniani, nina malengo ya kuitwa mama. Hapa nipambane, hapa nisilale, watakachoniambia hela udhafu nilale, wakiniambia haya vuta pumzi nivute, kwa sababu kuna kitu nimefocus nacho, kuna kitu nakilenga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kama mfungo wako hauna maombi ya malengo, ase, hii ni changamoto. Tuangalie baadhi ya malengo. Bado tuko namba 2. Tuangalie baadhi ya malengo. Nahisi sijawaacha. Kama unaona nawaacha unaniambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Najaribu niende taratibu sana. Kasoma ni tarehe. Mungu atusaidie. Haleluya. Baadhi ya malengo. Tuangalie tu baadhi ya malengo. Baadhi ya malengo. Lazima ujiulize, je, huu mfungo ni wa nini? Amina. Lazima ujiulize huo mfungo wako ni wa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano ni wa shukurani. Amina. Tunaelewana? Hayo ndio malengo, kwamba mfungo wangu huu ni kumshukuru Bwana kwa alilolifanya. Ndilo lengo lako. Kwa kikiibuka chochote hakitakuondoa kwenye lengo lako. Tunaelewana? Amen. Baadhi ya malengo, jiulize huo mfungo ni wa nini? Nimesema mfano wake aidha labda ni wa shukurani. Amina.
Amen.
Mfano wake labda ni mfungo wa shukurani. Labda Mungu amenifanyia hivi, amefanya haya, amefanya yale, kwa nitakwenda mbele za Mungu siku hizi mbili nikimshukuru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hayo ni malengo umejiwekea. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hayo ni malengo umejiwekea. Lazima uwe unalenga nini kwenye huo mfungo. Kwa hiyo na unapokuwa na malengo utajitengenezea pia discipline ya muda. Tunaelewana? Amen. Utajitengenezea discipline ya muda wa maombi na itaendana na jambo lako unalolipeleka mbele za Mungu. Tunaelewana? Sababu lengo la maombi yako haya ni nini? Kwa hata maombi yako yataendana na design za nini?
Unachokilenga. Usipige ngumi hewani. Yaani hapa hatupigi ngumi gizani, atakayesema yala ndo limempata. Kwamba niko kwenye maombi ya shukurani, lakini ikani sijui niiwekeje, lakini nahisi mnanielewa kwamba lengo langu ni kumshukuru Mungu. Kwa kitakachokuingiza kwenye hayo maombi ni namna ya kumshukuru Mungu. Tunaelewa? Maombi yako, sifa zako, sadaka zako, amen. Amen. Zitaendana kishukurani, shukurani. Kuabudu kwako kutaendana kishukurani, shukurani. Hapo ndio targeti yako. Haleluya. Haleluya. Huo ni mfano. Kwa utakuwa na hiyo discipline niseme hiyo, kwa sababu kuna kitu unakilenga na kitakuelekeza kwenye hilo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na hata maombi yako, nimerudia tena, yatalenga kwenye shukurani. Mungu nakushukuru kwa sababu nilikuomba mtoto wa kike, Bwana ukanipa. Siku hizi mbili nitakwambia zako nikikushukuru. Nilikuomba kazi, Bwana umefanya, umenijibu. Nitakuwa mbele zako kwa siku hizi tatu, hata kama ni masaa 12, lakini nikikushukuru. Kwa day one utamwambia Mungu, leo nitakutolea dhabihu za sifa na shukurani, nitakusifu kwa kinywa changu, maana Bwana umenitendea. Kwa utakwenda mbele za Mungu ukimshukuru, utashukuru kwa nyimbo. Baba nakushukuru ulionitendea. Siku ya pili, Baba nakushukuru, maana kama sio nisingeweza. Maana kuna kitu kinaendana sawa sawa na lile ambalo umelibeba kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aidha, hiyo ni namba moja. B yake, sorry, A yake, B yake, labda mfungo wako ni kuhuishwa kiroho. Kuhuishwa. Kwa hiyo huyu mtu anayekwenda kwenye maombi ya mfungo ili aone matokeo, akitoka hapo kweli ameuishwa kiroho, kwa namna atakapokuwa amejiambia nitafanya hivi na hivi, lakini lengo langu ni mimi kuuishwa kiroho. Ina maana maombi atakayokuwa akiyaomba ni kumsihi Bwana yeye kuuishwa. Ukiwa kwenye maombi haya, sitegemee utaingia hapa. Sio kuna mtu ananielewa? Sababu lengo lako kuna kitu. Amina. Tuelewana. Ezi umeshuka kimaombi. Tunaelewana? Kuna kwamba unaomba, labda uko una uwezo wa kwenda masaa mawili matatu. Sasa hivi umestruggle sana, leo lisali moja lenyewe kulifikia ni shida. Amen. Kuna viwango vimeshuka hizo vya maombi. Amina. Kuna viwango vimeshuka, umekuwa mzito. Kuna muda ulikuwa unaweza kuamka ikifika usiku saa 6 saa 7, kama kuna mtu anakuamsha paka umeshaamka, hapo ni tayari umeconnect. Lakini sasa hivi yani hata ile kuamka ukija kushtukia ta saa 1 kasoro. Unaelewa? Kuna vitu vyako fulani vya kiroho vimepungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani haya maombi, huu mfungo unakuingiza, lengo lako ni wewe kurudishwa kwenye nafasi yako ukauishwe kiroho. Maombi yamepungua. Maombi yamepungua, utakwenda mbele za Mungu kumshukuru amekupunguzia maombi. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Haya tu ni baadhi ya maombi. Umeshuka kiimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingi huu mfungo huu hapo unaweza ukaenda siku moja, amina. Unaweza ukawa masaa 12. Ndio nasemaje kwamba kama kwa nitangulia kusema pale mbele, ukubwa wa maandalizi Ya mfungo wako ndio utakaokupa matokeo. Tunaelewana? Huwezi maombi utakayoomba hapa mfungo huu hauwezi kukupeleka siku tatu kavu. Unaelewana? Hata kama utakupeleka, lakini nahisi kuna mtu ananielewa. Amen. Amen. Yaani commitment ya hapa itatofautiana na ya hapa. Sisi tunaelewana? Utatofautiana na wa hapa. Hapa kuna renki fulani ulikuwa nayo kwenye ulimwengu wa roho, haipo. Utakavyopambana hapa ni tofauti na hapa. Malengo ya hapa, utayari wa hapa na malengo ya hapa. Hapa tunataka tusikie tatu kavu. Hapa tunataka tusikie saba. Tunataka tusikie hata kama ni masaa 12, lakini siku 21, si tunaelewana? Haviwezi kulingana. Ukienda kwenye mizani havifanani. Kuna moja utabendi sana, mwingine utanyanyuka. Si tunaelewana? Uwapo utakuingiza mbele za Mungu kwa shukurani. Yaani moyo wako ukiwa kama una amani, si tunaelewana? Amen. Unaweza ukakuingiza siku moja ukatoka huko na burudiko, au masaa yako 12, au ukaja hemani mwa Bwana ukamtolea sadaka nzuri, ukatoka umeburudika moyo. Hapa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu mfungo utajaribu kukuonyesha muda wake kwa sababu una gharama zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata malengo ya hapa nitafurahi sana nikiwa natofautiana na ya hapa. Sisi tunaelewana? Tunachojifunza wapendwa ni hatua 5 za kukufanya uwe na mfungo wenye nini? Matokeo. Kama umeshuka kiroho, kiimani, kiutendaji kwenye ulimwengu wa roho, matokeo huyaone tena. Kuna aina pia za mfungo lazima uziingie ili uishwe tena kiroho na ulenge hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni namba 2, namba 2 yake katika baadhi ya malengo wa shukurani, kuishwa kiroho. Si yake naweza nikasema labda unataka kuongozwa. Amina. Naposema kuongozwa, labda aidha kuna maamuzi unataka kuyafanya. Tunaelewana? Amina. Baba, unaona hili jambo kwa akili zangu nikilifanya naweza nikakosea. Unahitaji Bwana akuongoze. Tunaelewana eh? Kuna maamuzi fulani, labda nataka kuanzisha biashara fulani. Ukiangalia kweli kama mtaji ninao, amina. Lakini kuna akili nakwambia fanya biashara hii, fanya biashara hii. Lakini unafikiria unasema, hebu Bwana niongoze kwenye hili. Tunaelewana? Niongoze kwenye hili. Bwana akupe ufanyeje? Kihuduma, hapo anaingia huduma, kazi, kuoa. Kuna maamuzi unataka kuyafanya kwenye maisha yako. Tunaelewana? Ya kihuduma, kifamilia, kuanzisha familia. Sasa nasikia kuoa, nasikia kuolewa, nasikia kuanza ujenzi, nasikia kusikia kutaka kuajiriwa. Yaani kuna maamuzi fulani unataka kuyachukua, hatua fulani mpya kwenye maisha yako. Tunaelewana? Sasa unatamani kuongozwa kwenye hayo. Unataka ruhusa, maana huna uhakika nacho. Amina. Huna uhakika nayo, huna uhakika nacho kwamba hii biashara nataka kuingia itanipa faida, itanipa hasara. Sitaki kuingia kwa akili zangu, hata kama nimeshawishiwa inalipa sana, lakini Bwana nataja wewe ndio uniongoze. Tunaelewana? Amen.
Amina.
Na kwenye mfungo huu, amina, unaweza ukafunga day 1, day 2, day 3, Hata kama ni masaa 12 na usisikie Mungu anajibu chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yamkini usisikie Bwana anajibu, lakini ukisikia, usisikie Bwana anakupa majibu yale ya moja kwa moja. Amen. Lakini mara nyingi kwenye maombi haya, labda kuna huduma unataka kuianzisha, kuingia, kuna huduma unatamani ukaishiriki, unatamani Bwana akuongoze. Unaweza usione majibu yale ya moja kwa moja. Mara nyingi kwenye maombi haya, jibu la kwanza la Mungu ni kukupa amani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Jibu la kwanza la Bwana ni kukupa akikupa amani ya biashara fanya.
Amani.
Hata kama huoni majibu yale ya, si unanielewa? Lakini kuna amani fulani anaiachilia. Amen. Haleluya. Yaani kuna amani unaisikia. Yaani uko kwenye huo mfungo, Bwana sema nifanyeje? Bwana sema nimuoe huyu. Bwana sema. Amina. Kazi hii niifanye. Bwana sema. Jambo hili ni wakati wake. Bwana sema. Sasa kwenye kusubiri Bwana aseme, Bwana aseme. Kwa hiyo nataka wasikie sauti kama za ngurumo za radi. Mara nyingi hapa Bwana huwa anakupa amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana huwa anaachilia nini? Amani. Anaweza asiongee na wewe au akakuonyesha mambo moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mara nyingi haya ya kuongozwa huwa yanabebwa na majibu ya nini? Amani. Haleluya. Bwana huwa anaachilia amani kwamba hapo mahali nimekupa, kaa hapo. Amina. Anakupa amani ya moyo. Haleluya. Ndio majibu yake. Ni mahali ambapo anakupa amani. Cha kwanza amani. Mungu anatafuta kwanza amani ya moyo wako. Haleluya. Kwenye hiyo ndoa unaona anakupa amani, bali na kipigo, lakini amani unayo. Si tunaelewana? Bali na kero na mauzi, lakini kuna amani tu Mungu anaiachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hayo pia ni baadhi ya malengo ya maombi ya mfungo. Naweza nikasema namba 4 D. Na tutaishia kwenye kipengele hiki cha baadhi ya malengo kwa leo. Na nimalizie kwa kusema kwamba kuna muda mwingine Mungu ameshindwa kuongea na sisi au ameshindwa kutoa majibu moja kwa moja kwa sababu haoni tunalenga nini. Haoni maombi yako na maombi yangu yamelenga nini. Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo aliona lengo lake, si ndio? Unataka nikufanyie nini? Gani nitakwenda kwenye lengo, nataka macho nione. Pata macho kuona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda mwingine Mungu anashindwa akupe nini sababu haoni malengo yako. Haoni unalenga nini, nini unataka. Bwana Yesu asifiwe. Nini unataka? Yeah, we unataka kuoa, unataka kujenga, unataka kazi. Si tunaelewana? Yaani kuna muda anakutafuta, unataka kazi sasa mwanangu nikupe. Sasa unataka kazi, unataka kuoa, unataka kujenga, unataka kuna vitu vingine Mungu anatamani aone malengo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Namba 4 au D yake, labda baadhi ya malengo unafunga labda kwa kutaka uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda ulikuwa ni mfungo wa shukurani, kuuishwa kiroho, kuongozwa, inaweza ikawa ni mfungo unaotaka uponyaji. Labda lengo lako ni kupokea uponyaji. Labda unataka vitu Bwana aponye kwenye maisha yako, aidha mwili, uchumi. Amina. Napozungumza uponyaji unabeba full package. Bwana Yesu asifiwe. Labda malengo ya mfungo wako huo, maombi yako hayo ya mfungo, lengo lake ni uponyaji. Aidha unataka uponyaji wa kiuchumi, uponyaji wa magonjwa, uponyaji wa Wa familia, watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uponyaji unaohitaji kwa Bwana. Mungu aponye hata vyanzo vya mapato yako, aponye ndoa yako, urudishe hali yako ya halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Huu nao hautofautiani sana na mfungo huu namba 2. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huu unaweza ukakufanya, kwa sababu malengo yake kuna vitu, unaposema uponyaji, nikizungumza uponyaji ni kitu ambacho hakiko salama, hakina uzima, hakina afya ndani yake. Unataka kipate uponyaji. Uchumi wako umekufa, ndoa imekufa, afya imekufa, si tunaelewana? Kuna hali fulani kwenye maisha yako ina sintofahamu, unataka ifufuliwe kwa upya. Sasa usitegemee mfungo wake kwa unapojiweka tayari kwa ajili ya maombi haya na lengo lako ni uponyaji. Hapa pia nitategemea kukuona kama ni kitanda unakiacha kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama ni kitanda unakiacha uwe tayari atakuja kung'atwa na mbu.
kweli kweli,
Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuja kuona mifano ya watu huko mbele tunavyoendelea. Hii hapa inasema haipishani sana na hii namba 2 yake. Tusogee hapo kwa haraka haraka kwa ajili ya muda. Kuna ombi lingine ambalo pia halitofautiana pia sana na hili la C la kuongoza. Haya, nakupa mfano ili unapoanza maombi yako utegemee unachotaka kulenga ni nini, ili ujiweke tayari kweli kweli. Labda unataka kuomba kupata suluhu juu ya jambo fulani. Amina. Niseme labda unatafuta suluhu, sio Mama Samia jamani. Amina. Kupata suluhu, unaomba kutaka suluhu juu ya jambo fulani. Labda unatafuta majibu kwa Bwana Mungu, nipe jibu. Amina. Amen.
Amen.
Nahitaji majibu Bwana kwenye hili, kwamba hili Mungu majibu yake ni yapi? Na huu unaoongea tena hautofautiani sana na ule namba C pale, kwa sababu huu wa kusubiri majibu unaweza kwa kuchukua muda mrefu. Kwa hiyo uwe tayari. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna jibu unalisubiri? Eh? Kwa unaweza ukakuchukua, usichoke, usikate tamaa. Haleluya.
Amen.
Kuna suluhu unaitaka. Mfungo huu unaweza kukupeleka hata siku kadha wa kadha, usichoke, maana bado hujapata jibu. Wewe si lengo lako kupata jibu? Eh? Kuna hesabu bwana ukipewa shuleni darasani, unapewa kahesabu kako hivi, njia ya kupata jibu leo zikaondoka kurasa kulikokotoa ulipata jibu, unaletewa kaswali kama hizi namba hapa, kupata jibu lake. Kuna zile white paper zinaondoka kadhaa, njia ya kulipata hilo jibu zinaondoka karatasi kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mfungo lakini utauingia, kuna majibu unayataka kwa Bwana akujibu kwenye hilo. Hesabu zile za kwanza zote zinakuwa rahisi, moja jumlisha moja, zile za shule, lakini kadri hesabu zinavyoendelea huko chini unakutana na desimali, magazijuto, maumbo, mafumbo, hivyo. Nyingine zinakuhitaji uchore, lakini pia walianza kama vile hesabu ni kitu fulani kizuri, jumlisha, toa, zidisha, gawanya. Wanakukaribisha, welcome. Haleluya.
Amen.
Sasa unavyoenda huko, unapozidi kuzama, unakutana na hesabu moja. Akili inavurugwa, inavurugika. Unachukua karatasi, unaandika, unalifanya tena, unalifinyanga, unatupa, unaanza moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndivyo pia mambo.
Umeshaletewa, sasa nahitaji jibu hapa Bwana. Huu mfungo unaweza kukuchukua siku kadhaa. Kuna jibu unalitaka, uwe tayari. Narudi pale pale, maombi haya lazima, cha kwanza utayari. Uwe tayari kuambia mwili wako, Bwana, mimi niko kwenye mfungo wa kupata majibu. Sasa kuwa tayari kwa hivi. Ni miezi 3, uwe tayari. Haleluya.
Amen.
Uwe tayari kama ambavyo mchungaji wetu Amosi ametuelekeza, ili pia uweze kujizuia katikati ya siku 6 majibu hujayaona, uache kujizuia, uendelee kujizuia. Huu unahitaji extra miles. Bwana Yesu asifiwe. Majibu mpaka uyapate. Na mfungo huu unaweza hata ukasema labda majibu nitayapata kwenye, unaweza ukasoma neno Mwanzo tu Ufunuo, majibu hujapata. Sasa Biblia nasoma kila siku. Mungu, mbona ili useme, mbona utoi jibu? Unatafuta maandiko, utasoma Mwanzo, utasoma Ufunuo, utarudi katikati, utakuwa muda unasoma neno, labda Bwana leo anaweza akajibu. Hapa Bwana utajibu kwa, unaweza ukasoma neno, unaweza ukasoma neno. Kuna watu wananielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bado majibu yapati kwenye neno. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukasoma neno na bado majibu usifanyeje? Usiyapate kwenye kusoma neno. Na kama upati majibu usichoke pia kuendelea kusoma, sababu majibu hujayapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo tumalizie hapa. Hatua 5 za kuwa na mfungo wenye maono, wenye matokeo. Tuko kwenye kipengele cha awali. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona cha kwanza utayari ambao unabeba malengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unabeba malengo. Labda mfungo wako huo, mfano wetu wa mwisho kwa leo, tumalizie hapo. Labda malengo yako ni kupata neema ya kukusaidia kutatua tatizo fulani. Acha niandike tu kupata neema. Mimi naandika kwa kifupi, lakini kwenye daftari lako unaweza ukaandika kwa kirefu. Kupata neema ya kukusaidia kutatua tatizo fulani. Neema ya kutatua tatizo. Kutatua, nisamehe hivyo hivyo, uelewa. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya kutatua tatizo fulani. Haleluya. Kwa labda kuna mfungo, kuna maombi unataka kuyaingia, kuna changamoto unapitia, kuna tatizo liko mbele yako, unahitaji neema ya kukusaidia kwenye hilo. Labda umepewa kazi fulani inakusumbua, yaani hiyo kazi inakusumbua. Natolea mfano labda mume wangu kwa kazi yake hapo, profession yake labda ni fundi, si ndio? Labda kuna kazi ameletewa, anaona ngumu, nani ngumu, haelewi. Amina. Sasa anatamani, anaomba msaada wa Mungu wa kutatua hilo tatizo. Amina. Kwa hiyo labda ni huduma, kwenda kufungua huduma fulani, labda ile unahitaji neema ya kukusaidia kufungua hiyo huduma. Amina. Na Mungu akupe neema ya kukuwezesha kutatua matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia lazima nao uwe na malengo nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani lazima kama kuna jambo unalilipitia, unatamani lipatiwe utatuzi. Amina. Lazima pia nao uliwekee malengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiendeende tu Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yaani usiendeende tu, yani kama kuku, mara yuko kwenye majani, yuko kwenye mahindi, mara pumba akiwekewa yumo. Tunaelewana? Amen. Tukwe na maombi ambayo yatatuletea matokeo. Ukifunga uone matokeo. Ukiomba upate matokeo. Haya, endapo utakuwa uko tayari na una malengo, narudia tena, ukalenga mfungo wangu huu ni kwa ajili ya kumtaka Bwana aniletee njia kwenye hili, lazima umuone Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima umuone Bwana. Sababu Mungu anaona malengo yako. Anajua lengo la Asha ni hili, lengo la Bernard ni hili, lengo la Sara ni hili. Hili ndilo lengo lake kwangu, na amekuwa tayari kwa hili. Uwezi, unajua glasi imeumbwa tayari kwa ajili ya juisi au maji. Ukikuta glasi yako nzuri umewekea chai, afu kikombe kimekaa pale, kile kitu kilitengenezwa kwa lengo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana? Japo hakitaacha kubeba, kitabeba. Si tunaelewana? Kitabeba. Lakini lengo ya kutengeneza kile kitu kilikuwa na lengo lake. Nashangaa nikimkuta pale dada yangu Glory kaniwekea mtori kwenye sahani, sitamuelewa. Lakini kuta kaniwekea ugali, kaniwekea kaubwabwa kwenye sahani, ndio lengo la sahani. Si tunaelewana wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuwe na maombi yenye kulenga kitu. Kuna mahali yani uwe na mfungo unaolenga kitu, na sio unalenga tu, ujiweke tayari pia, kama ambavyo nimetangulia kusema. Wale ambao mmechelewa vingi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hii mifungo ina utayari ili tuone matokeo. Ina utayari. Sababu kuna mwingine kama hapo tumeona tofauti, kuna mwingine itakupeleka extra mile. Kama hakuna utayari unafeli. Tunaelewana wapendwa? Kama hauna utayari utafanyaje? Utafeli. Kuna mwingine itakuletea yani kwa sababu ni lakini kama ulikuwa una utayari na kuna kitu umelenga, lazima matokeo yatokee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu atupe neema. Wiki ijayo tutaendelea na somo hili ambalo tumelianza leo la hatua 5 za kuwa na mfungo wenye matokeo. Nikuombe Jumapili ijayo uwahi kabisa, tuje tuendelee na hatua ya pili. Tumeona hatua ya kwanza imebebwa na huo utayari na malengo vinaingia pamoja, na tumeangalia baadhi ya hayo malengo, yamkini ni maombi ya namna gani, huo mfungo wako ni wa nini? Haya yamkini ndio baadhi ya malengo hayo kwenye huo mfungo wako: shukurani, kuishwa kiroho, kuongozwa na Bwana. Haya ni baadhi tu, uponyaji, yako mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mfungo unaoingia ili ukuletee majibu, ili uone matokeo, uwe ni mtu mwenye malengo. Mungu akitupa neema, wiki ijayo tutaendelea na hatua ya pili inayoitwa kuwa na commitment, kujitoa. Bwana asifiwe sana. Tutakuja kuendelea hapo wiki ijayo. Mfungo upate kuwa na mfungo wenye matokeo kabisa, ili uone matokeo. Mfungo unataka kujitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujitoa, commitment, kujitoa, gharama yako inahitajika. Bwana Yesu asifiwe. Gharama yako katika huo mfungo, commitment. Funika macho na mshukuru Mungu pale ulipo. Baba mwenye nguvu, Mungu muumba mbingu na nchi, asante kwa wema wako na fadhili zako.
Asante kwa kuwa unatufundisha, sio kutufundisha, lakini unatufundisha tupate faida. Kristo, ulikusudia kanisa litende makubwa, lifanye makubwa, na kwako Kristo tunapoishi tuone matokeo makubwa kwa yale tunayokuomba kwayo. Lakini Kristo, mengi tumekuwa hatuyaoni na hayatokei. Ni kwa sababu tu yamkini Bwana tumeshindwa kukuelewa sawa sawa, lakini tupe kujua na kukufahamu zaidi, ili tukupendeze wewe na tufanye ambayo Bwana kwayo tutapata matokeo. Tunapojifunza somo hili, kila mmoja Bwana msaidie kwa sehemu yake atakapoamua Kristo kukulingana, kuwa tayari kwa ajili ya kuona matokeo makubwa kwa yale ambayo ulituahidi, tusaidie kuyaishi haya, ili Mungu tuone ukitutendea waziwazi. Ni katika jina la Yesu, amen. Karibu mchungaji.